Oje. Acha wafu wazike wa.
Acha DJ, kama unatafuta ngoma ngoja niongee kidogo. Huyu ni mdogo wangu sana tu. Katika watu ambao siwezi nikawaangusha, huyu dogo yupo. Kwa sababu kama kuna mangoma yangu ameiti sana hapa. Huyu dogo ametendea kazi sana. Hii kama yuko mamangu anatuona, dogo litisha sana. Dogo aliniambia niwe mgeni rasmi nikakataa. Nilikuwa na sababu zangu za mimi kukataa kwa sababu najua mimi lazima tu nikusupport. Tofauti na ugeni rasmi lazima nikusupport. Yaani hiyo ni lazima. Siwezi nikaomba, lakini kaandaa shughuli kwa nafasi yake. Hii ni shughuli kubwa sana kwa nafasi yake. Unajua usilinganishe sehemu ya mtu. Kwa nafasi yake hii ni kubwa sana. Hutomkuta Abubakari anafanya hivi, hutomkuta kiumbe chochote kinafanya hivi. Kwa nafasi yako mdogo wangu, jambo kubwa sana hii. Sana tu. Kwa hiyo unatakiwa wewe ujipandishe. Wakatae wabishe, wewe jipandishe tu. Wewe ni mkubwa kwao. Wakubali. Ndio maana bae mewa wache gelai inatakiwa na wewe unaimba ngoma kila siku. Sababu ngoma inahusu watu wote ambao wanapambana. Na sisi kama tunapambana inatakiwa tu tunaimba ngoma kila siku. Kwa sababu ni ngoma mimi kipindi natoa Eko Mamabwe ndio kipindi naachwa na Kirui nzima. Nikabaki mbuzi mwenyewe. Nikaanza kuungaunga, nikatafuta akina Bobu wale akina Zuu. Sasa hivi ndio imesimama tena Kirui. Kuna watu walinitukana kuna deki. Wakaniambia nitafeli. Ndio kama mdogo wangu. Kundi lote lilisambuka. Akabaki naye na mdogo wake huyo hapa. Lakini leo sasa hivi ndio kwenye shughuli yake. Kwa hiyo wewe ndio mama bwe. Wewe ndio mama bwe, kubali. Wewe ndio mama mdogo wangu. Lakini kikubwa mimi ni mtu ambaye napenda sana kusupport ndugu zangu ambao wanapambana. Na siwezi nikatoka hivi tu bila kuacha chochote. Kwa hiyo mimi na 50,000 ya kwako. 50,000 ya kwako ambayo nimeileta kwa sababu yako. Mimi sifanyi kwa maneno ndugu zangu, mimi nafanya kusupport. Ukitafuta vijana ambao wanasupport wenzao utajikuta namba moja ni mbuzi. Ubishe ukatae ulale wapi utajikuta ni mbuzi. Nialike, tulia kama tulia. Tulia. Ukatae ubishe, mbuzi atakuwepo tu. Kwa sababu kuna vitu vingi tunavifanya hatujui tunafanya nini. Unaweza ukaniambia mimi mabaya, kesho nikaja nikakuokoa mimi. Kwa hiyo mimi naamini mdogo wangu ipo siku utaniinua. Ndio maana samahani Kiswahili hicho. Nakusaidia kwa sababu siku moja na wewe ukumbuke mema ya Nyago. Kwa hiyo kikubwa mimi ni mbuzi na wewe kama utakuwa kondoo, kama utakuwa nani, lakini nakupa jina la Yakoba Mabwe. Inatakiwa ulitumie. Kwa sababu umeongea hapo kwamba kina Baba Kaila walijikuta wao ni brandi. Hata mimi nilikuta kipindi nazindua Kirui Fest pia. Mdogo wangu watu waliandaa shughuli sehemu nyingine ili kuvunja shughuli yangu, wakaweka kwa bure. Mimi nikaweka 30,000 na nilipata watu na nilikesha.
Kweli wako bwana Mabwe.
Na Kasoma yupo hapa. Alikuwa mnafiki na yeye mchana.
Alikukimbia kabisa.
Alikimbia, akamkimbia kwa mama. Lakini kasema alale, amke, shughuli yangu itakuwepo.
Shughuli ilienda.
Haya, akaangalia YouTube sasa mangoma anavyoenda. Akaroge. Kwa hiyo kikubwa mdogo wangu pambana, mimi nipo nitakusupport. Challenge leta, nitaposti, chochote unachotaka nitafanya.
Kweli wewe kontawa.
Na yule atakayekataa, mimi ndo mwenyewe mji nishaongea. Wao wakataa, mimi nakusupport.
Wewe ndo kontawa.
Watakataa, mimi nakusupport.
Wewe ndo kontawa.
Mji wa kwangu. Mji wa kwangu.
Wewe makofi mengi kwa Nyago Man.
Kwa kikubwa niseme asante sana kwa kunialika.
Mbuzi la mambuzi.
Wengine wamekacha, unajua uliniambia, ulipigia simu. Follow yupo mgeni rasmi. Tulia, tulia. Uliniambia follow yupo mgeni rasmi. Ukaniambia na wewe utakuwa mgeni rasmi. Nikamwambia mdogo wangu, mimi siongee kwenye ugeni rasmi. Niweke tu kule kawaida. Na umeniweka kule. Amekuja.
Makazi.
Alafu huyu alikuwa na follow sana. Mimi hajakuwa na mimi huyu.
Makazi.
Kipindi wanakuwa alikuwa wana dance na follow huyu hapa. Ona kina Zuu wale, hela kina Zuu walikuwa na dance sehemu moja.
Mwonekano yake anaongea.
Lakini mimi ambaye sikudance naye, sikufanya chochote na yeye, leo nampa 50,000. Na hata huyo follow akiandaa shughuli lake mdogo wangu mimi nampaga hela. Asijifichi, nampaga hela.
Kabisa.
Kwa hiyo mdogo wangu usivunjike moyo, binadamu ndo tulivyo. Kuna moja wameumbiwa tu kuwakatisha wenzao tamaa. Wewe unatakiwa uendelee kupambana. Acha kuwatajataja watu eti nilimwalika Baba Kaila akakataa. Yeye ni nani? Nyago kashafika, yeye ni nani? Mimi nimefika, yeye ni nani?
Nyago kafika wewe.
Baba Kaila ni nani?
Makazi kafika.
Mimi nimefika, Baba Kaila ni nani?
Makazi kafika kwenye mji wake.
DJ, mimi naomba niipigie kwa mama wewe niamshe na watu, lakini nianzie verse ya pili. Alisema le capitaine, ai ndio utakapoanzia. Ili tumalize msije nikasema naongeaga sana. Asante mdogo wangu, pumzika.
Makazi kasema.
Utapo asante.